Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, kabla sijakupeleka ukashuhudie matukio mawili, la kwanza la Lion versus Wildebeest na la pili Cheetah versus Wildebeest, ambapo simba na cheetah duma wote watapambana na kiumbe nyumbu. Lakini kwanza tuone how do giraffe drinks. Twiga hunywaje? Wanapiga msamba mkubwa sana kabla ya kunywa. Sasa tukashuhudie tukio la simba na nyumbu, lion versus wildebeest. Kuna simba wawili hapa, dume na jike, wenyewe mnaitaga male and female lion, yani kwa kifupi ni king lion and the lioness. Wote wanatembea, lakini katika ulimwengu wa simba jike ndiye mwindaji. Unaambiwa male huwaga si mwindaji. Wataalamu wenyewe wanasemaga male protect, female hunt and provide for the family. Unaambiwa simba dume kazi yake ni ulinzi, simba jike kazi yake ni kuwinda na kuhakikisha msosi upo. Hapo dume amekaa amebaki nyuma, jike ndiye anaenda kufanya kazi yake ya uwindaji. Sasa angalia kwa makini jinsi atakavyofanya. Ni kundi kubwa la wildebeest herds, nyumbu, kundi kubwa la nyumbu. She's making a move. Unaweza kumwona sasa anaelekea, haanzi kukimbia akiwa mbali ili wasishtuke, kisha akikaribia ndipo anapo accelerate speed hapo. Wow, one stalk. Kisha mdaka mmoja hapo, kisha mdaka mmoja yuko naye hapo. Ruaha National Park, Southern Highlands of Tanzania. Mmoja kadakwa. Tizama dume anaenda taratibu. Unaona gari za watalii za kutosha kabisa zikiwa na namba za Kitanzania T mia ngapi na ngapi, T mia ngapi na ngapi zo hapo Ruaha National Park, Southern Highlands of Tanzania. Kazi ya jike sasa anatakiwa amuue yule kiumbe na kisha amwachie dume aje kula. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa simba. Wataalamu wanasema a lioness will then stalk and kill the prey and leave it for a male, leave it for a male to come and take it. Unaweza kuona jike ameshamuua kiumbe kisha anatulia. Dume anakuja kuchukua. Dume si mwindaji, yeye ni mlaji tu. Waga najiuliza na maisha ya wanadamu ingekuwa ndo hivi. Dadeki wanawake mngekuwa mnatuma na kutolea mngekoma. Wajuba tungekuwa tunakaa tunasikilizia mpambane tule tushibe. Acha kabisa. Ila ni vice versa kwa wanadamu. Unaambiwa jike anatulia pale, ameshamtafutia mumewe chakula, mume anakaa anaendelea kukipiga yani. Kisha unakutana na second fight, Cheetah versus Wildebeest. Hapa ni kundi la nyumbu litavamiwa na viumbe chui mchirizi au duma, cheetahs. Sasa chui mchirizi, duma au cheetah wanajulikana kwa uwezo wao mkubwa wa kukimbia spidi. Sasa hapa wanaanza kuwashuhudia nyumbu kundi wa kila majani ng'ambo kidogo, basi wanaanza kwenda taratibu. Watakapowakaribia ndipo watakapoongeza mwendo, ila wakiwa mbali hawawezi Kuwafanya wale washtuke kwamba wanakimbizwa. Ujinga wa nyumbu huwaga hawaangalii kushoto na kulia, huwa wanaangalia pale pale walipo. Hiyo ni shida moja ya nyumbu, na kwa hivyo hapa unaweza kuona hatari inakuja, lakini wao wako busy na majani, wanaangalia tu walipo.
So would you say that they're gonna hunt now? This is kind of
Hili tukio likanaswa moja kwa moja na watalii kutoka Ruaha National Park, Southern Highlands of Tanzania. Unaweza kuona mambo yalivyokuwa. Cheetah are approaching this wildebeest herd. Wanalikaribia kabisa kundi, and the wildebeest have no idea that the cheetahs are approaching them. Unaweza kuona wildebeest, nyumbu, wanaendelea kula majani hata hawaelewi kama cheetah wanawakaribia. Cheetah wanawakaribia sana na wako karibu sana, na hawa duma wakishajua wamekaribia, basi watafanya movement ya fast, kwa sababu wanajua wanaweza ku accelerate fast, yani kuongeza mwendo kwa haraka na wakawazidi hao. Kwa hivyo lazima watadaka kiumbe. Hebu tukashuhudia inavyokuwa wanavyobahatika kudaka kiumbe. Sasa hapa wamefika, wanafanya targeting, yupi wakamkamate, ili watakapotoka spidi wanamlenga waliyemlenga. Hapo targeting one of the preys, wanaangalia window wapate mmoja kati ya hawa viumbe, na watakapotoka watatoka spidi ambayo viumbe watashtukia tu mnyama yuko nyuma, wamenaswa. Unaambiwa ni balaa, ni hatari, ni noma. Ukisikia ni balaa, ni hatari, ni noma, basi ndio hii.
Try another one.
Cheki viumbe walivyokimbia,
Oh, he's got one on the
cheki viumbe walivyokimbia, lakini mwisho wa siku wamenaswa. Hebu gonga like hapa na subscribe Jenafa TV for more amazing videos zaidi tamu kabisa.
Did you get him?
Gonga subscribe hapa chini, lakini pia tuachie maoni, comment below the video.
Got him. Yep.
What do you think of this scene? Which is the best scene? Tuambie ipi ni tamu ya simba na nyumbu, chui na nyumbu.